Uandae wewe jinsi utakavyokwenda chuo, sawa? Wote hapa mna malengo na malengo yenu ni division 1, si ndio? Division 2, yani hizo ndio hot cake, si ndio? Lakini jua kwamba hata division 3 chuo anaenda, sio kwamba eti division 1 na 2 peke yake, lakini lazima unapoweka malengo yako kuwa na aim high, si ndio? Sasa mimi hapa nimeandaa kuna kitu kinacho factors for students failure, yaani vitu ambavyo vinawasababisha nyinyi wanafunzi, sio nyinyi tu, hata sisi kufeli. Usiseme kwamba naenda chuo kwamba life ya chuo kule ndo there is no watu wanaofeli. Disco zipo, probation zipo, hata nyinyi mkiwepo hapo, sema basi tu nyinyi mkifeli kwenda chuo hamwezi, si ndio? Lakini pale chuo probation nini, unarudia mtihani, maisha yanaendelea, si ndio? Sasa kuna three things nataka ujue. Kwanza, cha kwanza ni lack of vision or goal. Sawa. Kitu cha pili ni setting goals and breaking them. Kitu cha tatu ni negative thinking. Unaweza ukawa umeandika pale TCU kozi yako ya kwanza nzuri nini, lakini at the end of the day TCU imekuchagua education. Na hapo wote hamna mtu anayefikiria kwenda kuwa mwalimu hata siku moja. Lakini one day unaweza huwezi kujua utakuwa mwalimu au nini. So I want to tell you kwamba unatakiwa muwe mna vision, muwe mna malengo kwamba nataka hata nikipangwa education sawa, ime happen, nitafanya nini? Umeona? Pia mimi hapa nilipo nina vision yangu, sawa. Nataka niwe, yani mimi katika maisha jamani, nimeshakataga swala la kuajiriwa. Yani nilikataa, nilisema I will struggle no matter sitakuwa na capital, sitakuwa na nini, lakini I have to fight my own. Yani sitaki kukaa kwenye dawati kuanzia asubuhi namwandikia mtu kazi saa 2. Ananipangia muda wa kuondoka, labda kwenye private sectors it doesn't matter, naweza kukupa kazi anakupa mpaka saa labda saa wewe kuondoka kwako saa 2 usiku. You have a family, yeah, hajali, anachojali ni kazi yako, si ndio? Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia, fikiria what do you want to do, lakini have a vision kwamba usifikirie Mtanzania wa leo, yani ajira zipo, lakini they want somebody ambaye valuable, ana nini, sawa? Then ukienda chuo kule, kila mtu ukifikiria kwamba mi kozi yangu naosoma mimi it's wide, na agribusiness ni kozi ambayo inatoa Afrika nzima, ni vyuo viwili, SUA na South Africa. Umeona? Ina maana sisi we are so potential, si ndio? Yaani we are hot cake. Lakini ukija kuangalia siku ambayo chuo kinaisha mnakuja yani kwamba ajira zinakuja nyingi pale, si ndio? Kwamba unakuta asilimia kubwa wanafunzi wengi wanaenda benki. Sasa fikiria wewe benki, agribusiness, hapo kwenda FM banking system ziko nyingi. Ukienda UDOM accountants wale nao wanataka waende benki. Sasa ngoja nikwambie, bank is not a good, is not, yani simuadvise mtu yote katika maisha yangu aendage benki. Kwa sababu gani? Kazi anayofanya teller even a form 6 akitoka hapa akienda kuomba tempo anapata, kwa sababu there you can go hapo na kuinstruct tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi basi. That's most about banking system inafanya. Lakini wewe fikiria umekaa darasani since darasa la kwanza ukaenda darasa form 1 mpaka form 6 umemaliza, umeenda chuo, umetake degrees, masters, alafu unaenda kufanya banking as a teller. Umeona something ambacho mimi sitaki ku advise kitu. So hapa nilichokuwa na talk sana ni kuhusu vision, sawa? Kwamba vision unatakiwa uwe nayo, think about unachotaka kufanya baada ya hapa chuo, baada ya hapa sekondari kumaliza, unataka ufanye nini na unataka uchukue kozi gani, unataka kuwa nani, kwa sababu kozi ile zote ni link. Lazima ufanye kitu fulani ili uende stage nyingine. Kwa hiyo usitegemee kwamba utakuwa mwalimu usomee mambo ya walimu uende ukafanye kitu kingine kama lawyer. Sawa, people say it is easy, mtu anaweza kawa pilot sio akaenda akafanya kitu gani, sawa, lakini mimi nadhani kwamba vitu vingi hivi katika sekta ya ajira huwa vina link, wanaangalia link system ulioenda. Kitu kingine ni setting goals and breaking them. Wote hapa asilimia kubwa tunajiwekea malengo, yaani mimi naweka malengo fulani fulani, lakini jiulize, how are you going to achieve them? Unaziachieve vipi hizo goals? Umeelewa? Yaani unatakiwa uwe na set goals, utaziachieve vipi? Ah, nimeweka malengo yangu ni hivi na hivi na hivi. Fine, nataka nipate division 1 nikimaliza form 6. Lakini ask yourself, umejiandaaje? Sio division 1 inakuja tu, au utasema tu ah, mtihani ulikuwa not fair, watu waliiba. Aliiba lakini alienda. Lakini wewe hukusoma au kumake good strategies.
Hukuenda. Sasa what's the difference? Utaishia kucomplain lakini hujafika kokote. So what I'm saying is kwamba katika unapo set goals, make sure kwamba uwe na kitu ambacho potential pia, yani strategies ambazo zinaitwa kama objectives, yani unajitengenezea malengo madogo madogo ili kufikia lengo kubwa unalotaka kwenda.
Mi sister yangu amesoma agrobusiness. Amemfunga vibaya. Ingaji kazi anayofanya sio ya agrobusiness sana,
The other thing is negative thinking. Jamani, hapa kuna watu wanajua kukatisha tamaa vibaya mno.
ingaji nasikia cooperative.
Yaani wakimwona mtu fulani anafanya kitu fulani, yeye anakuwa anamkatisha tamaa, bwana wewe huwezi kwenda huko. Hata akifanya hivi anafeli kila siku, you are the last in the class, lakini you never know. Yeah, wewe soma hivyo hivyo. Use the only style ambayo unatumia darasani. Usifikiri kwamba dakika hizi za mwisho hizi ni hours za mwisho jamani. Yaani msifikiri kwamba mkiingia next year mtakuwa mna muda mwingi wa kusoma. Trust me. Yaani sisi wenyewe tulikuwa tuna relax sometimes, tunaona kama still time is very big, yaani muda mwingi. Lakini mkiingia ile mwaka, yaani ile mwezi wa kwanza, yaani time is very short mpaka mnakuja kufanya next. Na mnakuwa mna mambo mengi, yaani unajikuta na mambo mengi ambayo hujawahi kuyafanya. Sasa yaani jitahidi usikubali mtu akukatishe tamaa. Fanya kitu ambacho wewe mwenyewe unaona kabisa hapa nafanya, nina malengo yangu. Sawa, watu hao kupush down na kulet down wapo. Sawa, kuna walimu wataingia humu ndani watasema mimi na point, wewe utakuwa wa mwisho, wewe huna lolote, tangia mwanzo na kuona hivyo. Sawa, nakumbuka sisi wakati nasoma Mary Goretti, darasa letu ilikuwa wakorofi sana, yani tulikuwa yani hatusikii. Tukienda yani na ile ilikuwa kuna muda kile yani ile shule tulikuwa tuna relaxing time, yani kwamba tulikuwa tuna debate sana. Kwa hiyo wanafunzi kama sisi tulikuwa tunapenda kuorganize debates tu. Alafu kutoka debates disco. Kwa hiyo kila Jumamosi kulikuwa kuna disco, kulikuwa kuna nini hizi TV. Kwa hiyo yani ni zile relaxing. Kwa hiyo walimu wakija wanatunyeshea vidole sisi, nyinyi mtafeli, nyinyi kemeeni tu. Yaani Mungu ndo anajua yote. Kemea, just shindwa. Hamna mtu anaweza kuwa chini, never. Yaani ashindwa aliongea na huyo anayekupangia anakutendea mabaya kama hayo. So mimi nakwambia yani sisi tuko mwalimu akija, nyie darasa hili hamna lolote, yani vichwa vyote. So you can believe wakati tunamaliza sisi hapo yani tulifanya juhudi kuliko hata waliokuwa nyuma yetu. Yani ndio sisi tuliweka shule yani ilikuwa juu top 10, na nakumbuka yani tulijitahidi kiasi kwamba hata watu hawakuamini, hata fulani alifaulu hivi, hata fulani yani amtegemei, mimi sikuamini. Kwa hiyo yani usiruhusu ile hali ya mtu ku let down, yani usikubali mtu fulani always, kwa sababu mimi najua tangia unazaliwa kulikuwa kuna yani tangia unazaliwa Mungu alikuwa anajua wewe una kitu gani. Yani wewe usingekuwepo darasani leo hii, anajua kabisa kwamba something will have gone wrong. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa is not a mistake. Jua hivyo.
Time
Alafu mimi kitu kingine napenda kwa advice sana kwa saizi, salimu.
bado 15 minutes.
You are Muslim, you are Christian, sali, sali sana. Yaani mshikilie Mungu wako. Mimi na believe in everything. Kwamba mimi kuna point tulikuwa tunafikiria yani tuko darasani au mtihani unakuja form 6, yani unafanya uelewi, yani unafanya unajiuliza hivi mimi nitatoka, lakini you never know. Hata isishe mtihani wako atalala, huwezi jua. Anaweza kalala akasinzia marks zote akakupa yeye. Hauwezi jua. So ukikata tamaa ukisema mimi sijui, mimi yani tangia nimeanza kitu gani sijui kimekosea, sijui nini. Yaani unajikatisha tamaa. Yaani kwanza maneno unayojinenea wewe mwenyewe ndio hayo hayo yatakuangusha chini. Ila wewe ukijinenea better days, yaani ukiwa unajinenea mema kila wakati, mimi nafikiri kwamba also utaperform vizuri. Haya, second thing ninachopenda kuongelea ni kuhusu life ya chuo. Hapo ndio watu wengi wanajua sawa, kwa sababu mimi naona wote hapa, nyie wote mtaenda chuo, sawa? Sasa mimi nimesoma chuo kigumu, yaani ukisikia SUA, yaani jamani, SUA ni ngumu kweli, sidanganyi. Rafiki yangu pale kasoma shule rahisi sana, yaani starehe kwao ni starehe. Amesema kwamba kuna shule zina program kama za sekondari, SUA is one among them. Yaani unaamka asubuhi saa 1:20 unatakiwa darasani. Hapo ukitoka saa 4 una kipindi kingine, mchana ukila una kipindi kingine, usiku kumaliza saa 1:20 unatoka darasani. Kuna chuo kama Sauti Hall saa 2, saa 2:30 ndio wanamaliza lectures. UDOM, sorry, yani UDOM vipindi vitatu kwa wiki, una vipindi vitatu kwa wiki, yani vipindi sio kwamba ndo kila siku eti una vipindi vitatu, vipindi vitatu kwa wiki. Sometimes kuna course ziko hivi. Sasa wewe fikiria, mimi nadhani kwamba nyinyi hapa na advice kitu UDOM bado kwa chuo, yani kwa mtu ambaye Anajiandaa kwenda chuo, yani au akitoka chuo apate kazi direct. Yani UDOM bado. Yani UDOM pale ni yale majengo unaona unapanda stairs days, unaenda unarudi majengo, kwa sababu hata ukienda UDOM competition ya kuhusu mabweni sijui accommodation yote, there is no problem. Yani kila kitu kipo. Sasa also kitu hicho ukifikirie unapokuja kuchagua chuo. Yaani usifikirie mimi UDOM kwa mtazamo wangu bado, kwa sababu kuna rafiki yangu mimi kamaliza chuo UDOM mwaka juzi, something about accounting, lakini mpaka leo hivi yuko kama mimi yani ni kwamba anaenda kulala kwa baba na mama, asubuhi anaamka, anaenda searching job, anarudi, yani hana kitu cha kufanya zaidi ya hicho. Umeona? Kwa hiyo yani choose selection ya chuo hiyo kwako, yani ikae vizuri, na mostly seek advice. Yani usifanye kitu wewe mwenyewe tu kujiona kwamba ndio unajua kila kitu. Advice is more crucial. Yani mimi kwa sababu nakumbuka nimesoma kitu kama yani A level nilichukua CBG, nilichukua chemistry, biology and geography, lakini sikuwa na wazo kama nitakuja kusoma kitu cha biashara as a business. Nilikuwa na lengo la kusoma kitu, nilisoma ardhi, nili apply ardhi, nika apply UD, you know, that is Muhimbili, nika apply pharmacy, lakini you never know, nikachaguliwa agribusiness kwa sababu sawa biashara. Yani kwa hiyo unaingia darasani economics, sijawahi kusoma economics, I know nothing about economics. Pale lecturer anaingia anachukua notes pale, kama alivyosema huyu rafiki yangu aliyepita, anataja tu basic topics, vingine mkatafute. Na vyuo vingi sio vingi, yani vyuo vingi sio kwamba vina library za kutosha kusema uta search materials. Yani tunashukuru Mungu hivi vitu vinatusaidia sana. Yani hizi laptops at least una search from the Googles, una search unapata. Lakini yani walimu wana discourage sana kwa mtu ambaye anatoka course tofauti, anaenda wapi. Kwa hiyo akiingia anafundisha tu shallow. Mtihani ukija, ambaye ajua ambaye anajua, wote mnawekwa mtihani mmoja na mnafanya. Yani kwa hiyo life is very discouraging. Lakini hutakiwi kukata tamaa. Mimi nakumbuka naingia somo la economics, najiuliza najibu nini? Sijawahi soma economics in my life. Yani ndio mtihani wa kwanza microeconomics. Yani ni nini? Najua kwa chuo pia friends. Yani friends lazima uwe nao. Yani hiyo ni matter what. Yani jaribu kuishi na watu wote chuoni. Hapa mtaishi tu kirafiki, yani ile ya kusaidiana kimasomo, lakini chuoni rafiki unaikuwa naye ni yule rafiki ambaye hata, yani jitahidi kuchoose rafiki ambaye hata kimsaada wa maisha, kwa sababu chuoni alisema rafiki yangu, maisha bomu linakuja linaona linayeyuka kama kimiujiza. Ni kweli, sio kimiujiza, yani nakataa, sio kimiujiza, ni kweli, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na receive boom. Yani boom likija watu wote hapo yani unajua unakuwa na list nyingi ya matumizi kwamba chumbani kwangu mimi lazima niwe na radio, sio radio, sabufa ile, yani mnashindana kwa rooms sana, wasichana sisi ndo lazima, yani sijui niwe na kioo kikubwa dressing table, niwe na pazia sijui nini, kwa hiyo ni a lot of things. Ile 600,000 unapokea, kumbuka ndio unaambiwa hapo kuja kupewa na nyingine mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi ile unakuwa una kama 3 months za kukaa na hiyo 600,000 na something. Sasa fikiria, hujui maisha yanapanda yanashuka, kwa sababu hicho kitu kipo jamani, ni life. Kwa sababu leo
3 minutes.
ukiambiwa chakula bei hii, kesho utaambiwa bei nyingine. Na maisha ya chuo, kumbuka kwamba everything unanunua.
What? Sasa zimebaki.
Yaani hapa tunaishi kwa sababu tukitoka hapa tutaenda kula pale, unajua pocket ikiisha nini mzazi ataongeza, lakini mzazi anajua nikimpeleka mwanangu chuo anajua kujisave, yaani mind yake itajituma. Yaani nitafanya nini, anajua sasa hizi budget iko hivi, but what fikiria kwamba ni aibu, yani siwadanganye.
Answer plan. Kama kuna kitu naomba niongee nimesahau kidogo.
Yaani unapewa boom, inafika time yani nakupa